Kijana kumbe huko wamemweka lock up. Sasa ndio wanataka kwenda kuwaua. Wanachukua wanapeleka kwenye kundi la watu sehemu. Fika pale anatokea mtu yoyote yule, kama ni mvulana, msichana, mwanamke, mwanaume. Alitokea mwanamke mmoja na kibegi chake. Alafu akaanza mwizi, mwizi. Wale vijana walikuwa wamesimama hapo wakaanza kuitoa mwizi. Kumbe huku kuna mapolisi ambao hawajavaa nguo za kipolisi. Hapo hapo wananchi wa Tanzania jinsi walivyokuwa na ufahamu mdogo, wakisikia mwizi wanakuja wanaponda. Hajui kama wao wanaopiga na wewe unayempiga ni kitu kimoja, wote ni wakosefu, wote wana hatia. Wanapiga, wakampiga mmoja akakimbia katika vijana wawili, mmoja akabaki. Wakampiga mpaka wakamuua. Aliyokimbia hajapita dakika nyingi akawa amerudishwa tena pale pale. Watu wakashangaa, usi alikimbia, mbona akarudi hapa? Kumbe mapolisi anakuwa wametarget somewhere huko, wametarget. Wakamkamata kwa kimbia, wakamrudisha akiwa mzima, hajapigwa hata na mapolisi wala hajapigwa hata na wananchi. Wakamtia kwenye gari wale waliouawa, wakamtia na yule ambaye hajauawa. Baada ya masaa kadhaa machache, tukasikia maiti mbili zinapelekwa hospitali ya Mwananyamala. Yule ambaye alikamatwa na polisi akatiwa kwenye defender akiwa mzima, na yule ambaye aliuawa, wote wakawa ni maiti sana. Pelekwa wapi? Wanapelekwa nani? Hospitali, mochwari. Kwa maana hii ni wazi kabisa mapolisi wanahusika, na sio hapo tu, mahali kwingi. Wao wakishirikiana na walinzi shirikishi. Na ninavyosikia hii kazi wamepewa na wanalipwa na pesa. Na ni nani aliwapa hiyo kazi? Mungu ndio anajua na wao wanajua. Kama wamepewa kazi wanalipwa na mshahara, kwa hiyo wanapewa kazi ya mauaji. Kama wao wanaua na hao majambazi wanaua, au vibaka wanadai wanaua watu, au wanapiga kwa mnani, wanashika silaha. Tofauti ya hao na hawa wanao wahukumu ni nini? Kuna kijana mmoja naye alikamatwa kwa staili hiyo, kakutwa sehemu akazushiwa. Alikuwa ametoka jela siku chache. Polisi hataki kumwona mtu ametoka jela, anataka akae jela. Alipotoka baada ya siku chache tu wakamuua. Lakini katika kumvamia wakamuitia mwizi kabla hivyo hivyo, akamvamia akamzushia mwizi. Lakini walikuwa wanampiga, ndio kitu cha kushangaza. Wao ndio wanaonekana wenyewe wanampiga yule mwizi huku wanamsearch mifukoni, wanamsearch mifukoni, wanachukua simu, wanachukua pesa. Hebu niambieni Watanzania wenzangu, hebu serikali liangalie neno hili, ni haki? Wizi ni kosa. Lakini na wewe unayempiga mwizi na mpaka unamjeuri unamuua ni kosa. Kazi ya polisi ni kumkamata mtuhumiwa, awe amefanyaje amefanyaje, na kumpeleka polisi, uchunguzi unafanyika. Sasa kwa staili hii amjui kama makosa yatazidi kuongezeka na uharibifu utakuwa mkubwa sana kwa kipindi hiki. Kwa maana hiyo, mtu akiamua tu kumzushia mtu jambo anaweza akazusha. Mwizi anamlipiza kisasi, labda amekosana huko, labda ni kisasi kingine huko, anajua nikita tu mwizi hapo atakuja, wataua, tamaliza kazi. Na huyo kijana ninavyokumbuka aliyekamatwa na sachiwa kuna huko, alikuwa hajaiba chochote. Pale akamzushia ameiba simu, lakini kuangalia mfukoni hana simu, hana chochote. Kufika polisi anaandikiwa kesi ya kwamba alikuwa anaiba pikipiki. Ni uzushi, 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 usingiziaji, usingiziaji, usingiziaji. Serikali ya Tanzania ina wasomi, viongozi wetu ni wasomi. Kama kuna kiongozi amelianzisha hili ama viongozi wamelianzisha hili, basi ni ubatili. Tunahesabia viongozi ni wauaji, wala sio watenda haki. Tumewaamini. Kodi zetu za wananchi, watoto, wazazi wao watoto wanaouawa ndio sisi hapa, kodi zetu zinawalipa mishahara wafanyakazi wa serikalini wote. Tumewaamini, tatutendea haki, mtatusaidia. Lakini pia kwa nini isichunguzwe tatizo hili? Mbona inakuwa sugu? Kama viongozi wameaminiwa, wamepewa nchi waongoze taifa, napotokea tatizo na likawa sugu, labda limekuwa kundi kubwa la wanaitwa panyarodi, sio inaitwa nani, majina mengi tu mabaya. Sawa, wao ni wanakosea, tatizo limekuwa kubwa. Kwa nini serikali, viongozi wetu wasichukue jukumu la kukaa kutafuta chanzo cha hii ni nini? Mbona hizi umeongezeka? Basi tuitatue swala hili. Watu hawa wanaonekana wanahitaji msaada. Kwa mimi, kwa ufahamu wangu na ninavyoona kwa macho yangu na hekima yangu ndogo, Ninaona kabisa watu wanahitaji msaada, kwa sababu kwanza ukiangalia hali halisi ya uchumi Tanzania iko chini sana. Sitetei uovu, lakini cha ajabu utakuta serikali inaambia fanyeni biashara, fanyeni biashara. Hivi Watanzania wote wakiwa wafanya biashara, nani atakuwa mnunuaji? Wengine wamesoma kabisa, wamemaliza form 4, wamemaliza form 6, yaani vyeti vyao viko ndani. Wanashindwa, maisha ni magumu. Tunafanyiwa ugumu. Nchi ina dhahabu, ina maalmasi, yani nchi ina madini mengine hayapatikani duniani popote, lakini tunaitwa maskini. Na umaskini huu unaangamiza watu ambao hali ya chini. Na ndani ya wimbi hilo kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu hawa wanaouawa, hawa wanaitwa vibaka, wanatokana na nini? Lazima serikali ingechunguzwa. Sisi tulio mtaani, mje mtuulize, muite labda serikali za mtaa, tukusanyike wananchi, mtuulize. Ilikuwa ndio kazi ya serikali kuu, ngazi za juu mpaka chini. Tushirikiane kwa pamoja napotokea tatizo. Inakuwa kama ni ugonjwa, limeingia gonjwa, watu wanakaa wanajadili tufanyeje, wanaitwa madaktari, wanafanya uchunguzi, mbona hili limelipuka, mbona liko hivi, mbona limezidi, mbona ugonjwa umeongezeka sana, na zamani haukuwepo hivi. Kwa hiyo ni uchunguzi. Kwa hiyo mngekuja kwetu wananchi, tungesema, tungetoa mchango wetu. Kwa mfano vijana wengi wanaouawa ni vijana wa hali duni sana. Wengine familia zao, baba zao wamekimbia, wametekeza, na wanaume wengi siku hizi sijui kuna shida gani. Nipo katika nchi ya Tanzania, nitasemea nchi ya Tanzania. Wamekimbia familia zao. Hawawezi, maisha ni magumu sana. Wengine yatima. Kama kuna kijana wamemuua siku mbili tatu zilizopita hapa. Na alitoka jela hivyo hivyo. Mapolisi wakalazimisha awe asafirishwe. Akaambia mamake mdogo amsafirishe. Huyo kijana babake amefariki, aliathirika. Mama mtu naye hajafariki, anaumwa. Na mpaka ufahamu wake umechanganyikiwa. Yupo mama mdogo hana kazi, hana mbele wala nyuma, anapambana, anahangaika, msichana mdogo tu. Ndio anaelewa familia ya watoto watatu. Lakini analeje, anashindwa, hali ngumu, ajira hakuna. Vijana wanachanganyikiwa, wanashindwa na njaa, wanashinda na njaa. Mtu akishinda na njaa kuanzia siku ya kwanza, ya pili hajapata chakula popote, anaenda kuomba wapi? Ajira hakuna, wa vijana wamekuwa wengi. Ajira hakuna. Sitetei wizi, ila inatokea mtu anataharuki, ana njaa, hana pa kukimbilia, atakwapua ili apate chakula. Mfikirie huyo mtu mazingira anayoishi. Mfikirie huyu mtu ana baba. Mfikirie mtu mamake amechanganyikiwa akili. Mfikirie mtoto huyu, maana mtoto huyu mwenye miaka 17, miaka 20, miaka sijui, hao ndio wanaouawa. Ninaiomba serikali iangalie jambo hili kwa macho ya huruma. Isimame serikali kama serikali kutetea nchi hii, kutetea katika mahali popote panapolipuka tatizo. Tumewaamini, lakini tunaumizwa sana. Watanzania tunaumia sana. Hali ngumu ya maisha, makesi mahakamani, wengine wanafunguliwa mpaka mifereji, watu wanajenga mifereji mifupi. Yaani huku serikalini na wakishapata nafasi serikalini wanajisahau. Hawa watu wa nyuma ambao waliopa nafasi waende wakawaongoze, watengeneze mambo yakae vizuri, wanawasahau. Wanakula wao, wanavuna wao na watoto wao. Wanafanya mpaka inatengenezeka, umaskini unakuwa mkubwa sana. Hawafanyi kazi kwa weledi. Wewe ushaona wapi mtu anachimba anatengeneza mfereji mfupi? Mfereji haufiki kwenye mitaro mikubwa, unaishia katikati. Anaelekeza maji kwa wananchi. Hata akija hapo ndio kiongozi amekuja, anaangalia labda wamekuja kukagua, utekelezaji unakuwa mdogo, haupo. Kwa sababu wale watekelezaji wanaotakiwa kutekeleza. Viongozi wakubwa wanaweza wakasema tekelezeni. Watekelezaji wanakuwa watekeleza. Yaani kwa ujumla tunaishi, Watanzania tunaishi maisha ya uchungu sana. Hii ni sauti ya wengi. Sauti unaona ya mmoja, hatuwezi kukaa pamoja hivi hapa tukaongea wote midomo, labda watu 100, labda watu 1000, tukaongea hivi kwa tuka sauti ikawa neno moja moja tunatamka kwa pamoja. Hapana. Hii ni sauti ya wengi, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ninaomba serikali ya Tanzania, kama viongozi wote mlikuwa hamjui, Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania